Mambo safi kabisa ndugu yangu.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa.
Mbona vibe sana ndugu yangu? Kuna nini leo?
So unajua leo sisi kwetu wana Simba hii ni kama sikukuu tu yani. Kama sikukuu nyingine ambavyo unavyoziona zinavyokuwa, watu wanavyokuwa wanajiandaa, ndivyo ambavyo wana Simba tumejiandaa kuja kwenye sikukuu yetu leo.
Lakini usije ukaangalia sikukuu yako hii ikatiwa mchanga hii.
Simba hii? Simba hii? Acha kabisa babangu. Kwanza sisi hizi wazee wa raha tu yani. Kama hivyo yani.
Mechi moja.
Sasa la mechi moja unajua kila kitu yani unasema unapotaka kujenga nyumba cha kwanza lazima una msingi imara. Sasa msingi imara unaanzia wapi? Kuwa na mwalimu mzuri. Sasa mwalimu mzuri tunaye. Mwalimu ambaye si muona mwalimu kapewa timu masaa mangapi tu tayari watu wameshaanza kuelekea. Wewe leo unaenda kuangalia burudani pila tatu. Mchezo unaitwa tu. Yaani kocha tumii nguvu nyingi. Wewe Kibu njoo anaonyeshwa hapa.
Wapi tena?
Kocha anafanyaga sana matatu pale, ile ni mifumo ile.
We.
Zile ni mifumo. Kwa hiyo akishafunua hapa anaambia Kibu unatoka hapo unapita hapo unaingia hapa, goli inaingilia hapa.
We.
Watu wanaenda imo. Ndio Simba sasa hivi. Hatari. Hatari.
Haya mapya. Mimi ndo kwanza nasikia kwamba kwenye tatu kuna mifumo.
Kuna mifumo pale, ile michoro sio kama mtu amechora chora tu, ile ni mfumo wa mpira. Yaani kama kocha wengine alikuwa na kitabu, yule bwana ashiki kitabu sasa hivi. Yule bwana yeye anafunua hapa tu. Pa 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 pa. Nenda. Je, goli. Ndio iko hivyo Simba.
Kwanza umechangamka sana, hujatuambia ni Mbagala, ni Tandale, ni Tandika, ni Buza au ni kwa Rulenge huko?
Bwana mimi unayeniona hapa, mimi ni kijana wa Paul Makonda kutoka Arusha.
Ah bwana wewe.
Nimetoka zangu Arusha.
Umezichapa kilomita za kutosha.
Za kutosha kuja hapa kuangalia burudani, kuangalia starehe, kumwangalia mnyama, kumwangalia Simba, kumwangalia Kibu Dennis, mkandaji hatari.
We. Bwana, jana watani zenu wa jadi Young Africans wamepiga kitu kizito tunasema, kwa sababu walivyokuwa wanatarajia kumuona Uchizi Vunga hakukionyesha kile ambacho alitarajia kukionyesha. Jana Yanga amequalify, ameingia hatua ya makundi. Zamu ni yenu. Tuna historia mbaya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na kipindi cha nyuma kidogo mlicheza na timu moja, sitaki kuitaja, nitawakumbusha machungu, ikawatandika hapa nyumbani mkiwa na mtaji wa magoli 2-0. Leo umejipangaje? Tukiacha tu na jinsi unavyosema wewe kwamba kuna pira la kutosha na nini, kwa sababu wapinzani wenu pia nao wanautaka mchezo, wanajua kabisa kwamba leo ni siku ambayo kufa ama kupona, maana yake kwao ni fainali, japo nyinyi kwenu mnachukulia furaha. Wewe unalionaje hili? Mmejipanga sawa sawa? Pengine furaha dakika 90 zitageuka huzuni, na hapa tutatafutana nje, hatutaonana.
Nikujibu swali la kwanza muulize kuhusiana na watani zetu Yanga kwamba jana wamepiga mtu kichwani. Ni kwamba uliangalia mpira, Yanga walipigwa goli moja. Sijaona sababu yoyote ya kukataa ile goli. Ndio tunakuta yale yale ya Rose Muhando, ni bebe, ni bebe.
Hadi kafu.
Bosi, nikwambie kitu.
Nyie mtaacha kulilia wapi ndugu yangu?
Bosi, sio swala la kulia.
Wewe unalia na
Wewe ulitazama ule mpira jana? Uliangalia mpira? Lile goli lililoingia pale kuna sababu gani za msingi mpaka refa anakataa lile goli? Kuna sababu za msingi. Goli limerushwa, kipa kashika, umemtoka, ngoma ndani. Lile ni chuma, lakini ndio ile ni bebe ni bebe.
ya kibinadamu hayo.
Hilo la kwanza nimekujibu kuhusiana na Yanga, maana hatusitaki kuwapa promo sana hawa watu. Hawa ni watoto wadogo sana kwenye masuala ya kimataifa. Si unaelewa? Tuongelee timu yetu Simba Sports Club. Kuhusu Simba Sports Club sisi tumeshamaliza kazi kule kwao. Hapa kinachofanyika sasa hivi ni kuja kutupa burudani sisi. Hasa sisi tunatoka mbali. Si unaelewa? Tumekuja hapa, tunakuja hapa, tunakuja kupewa burudani. Pila tatu tunayo, tumelipata pila tatu bro. Wewe mtu ana maana. Wewe Yesu unanielewa?
Na kupata kwa mbali
Hapa tumekuja kutazama burudani. Yaani sisi leo ni sikukuu. Sisi mashabiki wa Simba, kila mwana Simba unayemuona, wewe uliza hata 20 30. Anakuambia mimi kuja kufanya kuangalia starehe tu. Yaani zinagongwa pa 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 mitatuki.
burudani
Yaani mpira la leo matatu kibao. Matatu unayajua kwenye boli. Yaani ni zile ta ta, yaani ngoma zinagongwa haraka haraka tu.
Zinatembelea kwenye chaki.
Kitu. Sasa hivi mashabiki sisi tu, mimi nataka nikakae huku na naama. Taangalia tunaanzia wapi kuwapigia kona. Huko kuna ndio nakaa. Kipindi cha pili nako naama. Yaani kona sisi tunahesabu goli. Kona goli. Faulo tunayempiga faulo pale. Katikati bwana, yani Simba iko ndo deki kwanza.
Kaka, utapasua kichwa, utapasua kichwa.
Ase. Desemba inafika lini kwanza?
Desemba bado mwezi mmoja.
Sasa mimi nawataka wale utopolo wale.
Akina nani?
Yaani tunawataka sana.
Umsikie Hashim Ibwe?
Yaani sisi tunawataka sana hawa.
Wacha kwanza utopolo, umsikie Hashim Ibwe?
Bana wewe, nisikilize mimi.
Alipiga mtu goli 7 akasema anawataka nyie.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Sisi kwa Tanzania hapa, kwa aina ya timu ambayo Simba Sports tuko nayo, kwa aina ya uongozi wa Simba Sports Club, unajua viongozi bora wa soka hapa Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu yenye viongozi wazuri kama Simba.
Kaka.
Tusongee kwa maneno.
Kaka.
Simba viongozi tulionao wameweza kuitoa Simba kule ilikotoka kule mpaka kuipeleka kwenye renki pale, tuko nafasi ya 5 Afrika. Nitajie timu ambayo inashika namba 10 tu Sio yani ukitoa Simba, timu nyingine ya Tanzania ambayo iko kwenye top 10 na yenyewe imo ya Tanzania nitajie.
Wanasema Tanzania wamefika nafasi ya 7 jana.
Achana wewe na nafasi ya saba umefika wapi jana?
Nafasi ya 7 jana.
Bwana wewe achana na hao wazee, ni bebe ni bebe.
Wamequalify wale.
Achana na hao watu, nakwambia hivi. Hakuna timu yenye uongozi bora hapa Tanzania kama Simba. Simba tuna viongozi wazuri, Simba tuna wachezaji wazuri, hapo sio tu wachezaji. Wachezaji wadogo wadogo, kina Abraham Morris wale. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata.
Watoto wadogo wadogo ambao tunaweza kuwatumia. Sijui unanielewa? Tumetoa Shabalala, tumeleta Mligo. Mambo oya, sikia kwanza, mimi nimekuja kushangilia mpira. Mimi nafikiri kwa maongezi tuliongea inatosha sana. Mimi nipende tu kuwaomba Tanzania, baada ya hii mechi tunakuwa na siku moja ya kesho tarehe 29 ili burudani ziendelee kuwepo kama kawaida. Tarehe 29 tunaamka kwa pamoja, tunakwenda kupiga kura. Baada ya kupiga kura tunakaa nyumbani, tunasubiria rais anakuja anaapishwa, tunakuja kuendelea mambo yetu ya burudani kama kawaida.
Umeshikilia jezi mbili, umepiga Betway na hii nyingine. Hii ya nani tena?
Hii jezi pale nyumbani Betway, pale nyumbani kwangu nina watoto watatu.
M-Bet. Betway, okay. Watatu.
Mmoja kashatoka kaenda upande wa pili, lakini kaenda upande wa pili.
Wapi tena?
Ameamua kwenda upande wa pili, amesaliti chama, lakini nikamwambia mimi naomba tu nikununulie jezi ya Simba nikuletee.
Amesaliti chama. Ya Simba.
Akaniambia kama hapana, hapana, jezi zake nimeshamnunulia, jezi zake za hizo timu yake nimeshamnunulia, anazo.
Sasa kwa umemwonea, mpatie haki yake ya msingi. Huo ni unyanyasaji huo.
Lakini nikamwambia za msimu huu yote watoto, sasa utavaa jezi ya msimu ujao.
Za msimu huu.
Unavaa jezi sisi hii tunachokifanya sisi ndio maana Simba yetu inafika hapo ilipo. Wewe unafikiri magari yatanunuliwaje? Magari mazuri, wachezaji watakaje hoteli nzuri bila sisi kusupport kitu kama hivi?
Kusupport, okay.
Kwa hiyo sasa ameniambia kama Simba atatokea atashinda goli zaidi ya 3 leo, ndio nimpelekee hii jezi. Na kama Simba watakuwa hawajashinda, basi hii jezi itakuwa haina ya kuvaa.
Aha. Itabaki hapo hapo.
Itabaki hapo hapo. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba leo hapa mtu anakula goli 5.
Tano.
5. Na mimi nikimaliza mpira hapa natakuwa niingie kwenye gari moja kwa moja mpaka saa 9 saa 10 usiku ndio nimeshafika Arusha, nimkabidhi mwanangu jezi. Hivyo tu yani.
Bwana, mimi nikupongeze.
Bwana, nashukuru sana. Mimi niwatakie kazi njema.
Okay, sasa.
Pia msisahau nyinyi waandishi wa habari, waambieni wa Tanzania tarehe 29 tuna jambo moja la kitaifa.